Mishi kwa kutukaribisha hapa. 2024 tulikuwa hapa na tulikuwa pamoja na Mama Mishi tukipeana bursaries, na mimi niliona kama Mishi alipeana bursaries bila ubaguzi yoyote, bila kubagua kabila lolote, bila kusema wewe ni wa huku ama wa kule. Na leo tena tumerudi na tumeona hapa Mishi anaendelea kuwatumikia watu wa Likoni bila ubaguzi, na watoto wote wa Likoni wanasoma shule za hapa Likoni milioni 15, shule za upcountry milioni 12, shule hizi zingine milioni kadhaa, total milioni 75 kwa watoto wa Likoni waende shule. Jamani, Mama Mishi, wacha tukupe maua zako ukiwa bado uko. Mishi tosha, si tosha jamani? Huyu ni msichana wa baba, huyu ni msichana wa baba, huyu ameng'ang'ana na baba. Wakati watu walikuwa wakimtoroka baba, Mishi alikaa. Wakati ODM watu walikuwa wanasema ODM ikwenda huko, Mishi alikaa ndani. Wakati baba alidharauliwa na hakuna mtu alikuwa anamwongelelea, Mishi alimwongelelea. Na sisi kama watoto wa baba ambayo baba sasa ametuacha, hatuwezi mwacha Mishi hata siku moja. Tutasimama na yeye na tutembee na yeye na tusonge mbele na yeye. And if something is working, there is no need to change it. Mishi is working for Likoni. Anawatumikia wana Likoni, anawafanyia wana Likoni. Na kuna wale wazembe, wale ambao wanafanya gossiping, wale wanazunguka nyuma nyuma, wanasema oh hii, oh ile, oh ile, oh hivi. There is no perfect person in this world. Lakini Mishi amefanyia watu wa Likoni. That is the truth of the matter. Na sisi tutasimama na yeye. Na wana Likoni mnasimama na Mishi? Wacha nione adek tatu za Mishi, adek tatu za Mishi, adek tatu za Mishi. Na huyu Abdul Samad, huyu wa deputy party leader Abdul Samad, mimi nimeona kumbe wewe ni shujaa wakati baba ameaga. Sisi tulikuwa tumeachwa pale like orphans. Na siku ambayo baba aliaga, wewe mwenyewe tukiingia mkutano wa NEC ukasema power abhors vacuum, tusibaki bila kiongozi. Abdul Samad alisimama pale akasema, I am proposing Dr. Oburu Oginga to become the party leader of ODM after Baba. Wewe Abdul Samad, you could have proposed yourself. Wewe ungesema mimi ndio deputy party leader, wacha mimi ndio nikuwe party leader. Lakini kwa sababu ya uongozi wema and your humility, you and Simba Arati, you stepped back and you said, let Dr. Oburu, because of his wisdom, atupeleke mbele. Wapi tu time ya Abdul Samad? And with you here in the leadership, mkishikana na Mishi na viongozi wa Mombasa na Waziri Hassan Ali Joho na wale wengine wote, sisi tunajua Mombasa and the Coast region will remain OD. MCA watakuwa ni OD, MP ni OD, Governor ni OD, Senator ni OD, na president itakuwa ambaye ile ODM wamekubaliana naye waende mbele. Hivyo ndio itakuwa, hivyo ndio tutasonga mbele, na sisi tunasonga mbele with a very clear mind. Jamani wanalikoni, tumefuata baba na ODM miaka 20 na tumekufa na yeye na tumesimama na yeye, na baba akienda left tulienda left, akienda right tulienda right, na kwa miaka Hatukuingia serikali, lakini mara hii baba alitubariki akasema ikifika 2027 ODM haikui chama cha opposition tena, lazima ODM ndio itaunda serikali ama itakuwa part of the coalition ambayo itaunda serikali come 2027. Sisi pia tupate matunda ya serikali. Lakini kuna wale wanaona ODM lazima tubaki kwa mapambano. Sisi tupambane, wengine wakule. Sisi tupambane, wengine waingie serikali. Tuendelee kupambana ama tutafute njia ya kuingia kwa serikali? Sisi tumemwambia Dr. Oburu Oginga ambaye ni party leader wetu, tumemwambia ya kwamba yeye afanye mazungumzo na vyama ambavyo tuko na sera sawa. Aanze na UDA ya Dr. William Ruto, alafu asonge mbele kwa wale wengine. Mimi nataka niseme hapa leo, wale ambao hatutazungumza nao ni wale ambao wanaendeleza ukabila, wanaendeleza chuki, wanaendeleza utengano, wanasema wengine ni shareholders na wengine si shareholders. Na chama lazima kukue ambayo inaweza fuata njia moja. Mimi nataka nimalizie Jothurwa. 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 Baba wewe wadalaka. Adwa kwau jothurwa gi muolo gi ng'uono. Wariwre wabed gimoro achiel.